Na katika makala ya mwanamke ngangari, aliungua akiwa na miezi 3 baada ya moto kuzuka na kuteketeza nyumba yao, moto uliochoma mikono yake na kumlaza hospitalini kwa zaidi ya miaka 3. Licha ya hayo, Florence Wanza ameibuka na kuwa mwanamke maarufu katika mtaa wa mabanda wa Kibra kwa kuendeleza kazi ya aina yake. Elvis Kosgei alimtembelea kwake na kurejea na makala haya ya mwanamke ngangari.
Anapiga tabasamu kana kwamba anazichekea tabu zilizomlemaza miaka 40 zilizopita. Hapa ananionyesha karakana yake iliyoteketea mwaka uliopita katika mkasa wa moto, mkasa ambao anadai umemrejesha nyuma, lakini kwake ni kigezo cha kupiga hatua mbele. Ndiposa niliandamana naye hadi kwake ili anifunulie siri yake, njiani tukipishana na kitaa kizima kinachomtambua kutokana na weledi wake. Baada ya bakbandika bakbandua, hapa tunakumbana na taswira hii.
Nilianza 2001 juu nilikuwa nafanya kwa muhindi na nikaona nadhaluliwa sana, sababu nikiuliza kazi wananiuliza utafanya namna gani. Sasa nikakuja nikaifikiria, nikaona hii mikono yangu inaweza fanya kazi. Nikaenda tu kwa mtu nikaangalia vile anafanya, na mimi nikakuja nikachukua pesa nikaenda town nikanunua.
Kumbukizi za utotoni mwake hazikosi kupenyeza, ambapo anashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumuumbia mkono hii, mikono ambao sasa umemsomeshea wanawake na kumpa lishe ya kila siku.
Nikiwa mtoto wa miezi 6 nilikuwa natambaa, wazazi ndio waliweza kunielezea kwamba nilichomeka nikiwa mdogo na nililala hospitali baada ya miaka 3.
Nilitaka kujua mapato yake kila mwisho wa mwezi, na je, soko lake kuu wapi?
Nimeuza kiondo 10 hivi, naweza pata elimu zangu 20 na nitakawa pesa kidogo hapo nilipe school fees na nilipe nyumba mahali nakaa na nisaidie kwa kununulia watoto manguo.
Kando na hayo, anadai kuwa mwanamke wa kwanza aliyehusika pakubwa katika kufanikisha mtindo huu wa ususi. Hali kadhalika, hayo si yote, kuna mengi ya ziada anayowafanikisha.
Naifunia sana na hii kazi yangu, sababu hii kazi yangu naonanga mimi hata Mercedes Benz naweza simamisha kwa njia na hii kazi yangu.
Lakini ana ombi moja kwa Rais Uhuru Kenyatta na wanawake wenzake humu nchini.
Mheshimiwa wetu aweze kunisukuma nifikishe mbali ndio watoto waweze kusoma. Mimi Wanza naiona nikiwa ngangari sana kwa kazi yenye nafanya. Naifunia sana na hii kazi yangu.
Kama Wanza anaweza fanya kazi na mikono ikiwa jinsi ilivyo, kwa nini mwanamke mwingine ama mtu mwenye ako mzima asifanye bidii kuliko huyu mama?
Kwamba jifya moja linjiki chungu ni msemo ambao una maana kwa mwanamke huyu. Hata hivyo, ana matumaini makubwa kuwa atafanikisha siku zake za usoni. Elvis Kosgei kwenye makala ya Mwanamke Ngangari.